Tunaambia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita Ally Kidwaka amewasimamisha kazi manesi wote wanaotuhumiwa kutoa huduma mbovu kwa mama wajawazito na kusababisha kifo chao katika kituo cha zahanati ya Nyarugusu na kwamba uchunguzi wa kina unaendelea dhidi yao.
Akiongea na Channel 10 ofisini kwake, Kidwaka amesema kuwa ameamua kuchukua uamuzi huo kutokana na manesi hao wanne kulalamikiwa mara kwa mara na wananchi wa kata hiyo. Kidwaka ameongeza kuwa pamoja na manesi hao kulalamikiwa, wamekwenda kinyume na taratibu za utumishi.
Nilijua mimi ni kwamba watumishi wale wamelalamikiwa kwa kutoa huduma zisizoridhisha, na kwa sasa hivi nilichokifanya ni kwamba wale watumishi wamesimamishwa wakati uchunguzi wa malalamiko na tuhuma zao ukifanyiwa kazi kwa kuzingatia taratibu za utumishi.
Katika hatua nyingine, Kidwaka amesema kuwa yeye kama mkurugenzi hatavumilia watumishi wazembe na kwamba waanze kujiondoa wenyewe.
Hatua za kiutumishi zimeelekeza wazi, zipo hatua mbalimbali za kiutumishi zinazochukuliwa na mojawapo zikiwa mtumishi kutakiwa kujieleza, watumishi wengine wanafikia hatua ya kusimamishwa kazi. Kwa hiyo zipo taratibu za kiutumishi, mtumishi anavyoenda kinyume na taratibu za kazi yake.
Hivi karibuni wananchi wa kijiji cha kata ya Nyarugusu waliandamana kushinikiza manesi hao kuondolewa kwa kusababisha kifo, na hali ilikuwa hivi.
Machungu ya huyu mama kufariki siku ya jana usiku, maana nesi ameenda kulala, amemwacha mgonjwa yuko huko, anamwambia pige mazoezi. Matokeo yake wanaenda kumuita, wanakuta huyu mama ameshafariki.
Kusema ukweli, zahanati yetu ya Nyarugusu hapa haina huduma, maana manesi wote walishakuwa masharobaro, hatuwahitaji na waondoke.
Hapa unakuja hapa asubuhi na mtoto unasubiri huduma hata mpaka saa 9 hujapata huduma. Wengi wao wanafiwa watoto mikononi, huduma hakuna. Watu wakiingia vyumbani, wengine wanatoka na wasema tuna njaa tukanywe chai, waona mtoto unauguliwa, dawa hakuna.
Pamoja na hayo yote, manesi wengi mkoani hapo wamekuwa wakilalamikiwa na wananchi kwa kutoa huduma mbovu na kusababisha vifo visivyo vya lazima. Hivyo wamemuomba Rais John Pombe Magufuli kuwachukulia hatua.